بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu zangu Waislamu watukufu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni pamoja na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih, enyi mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu kikweli kweli, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msife ila hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Ndugu zangu Waislamu watukufu, hakika ni jambo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kufika mpaka muda kama huu na kutupa nguvu na uwezo wa kuweza kuhudhuria katika ibada tukufu hii ya Jumaa, kwa maana ya kwamba kuna watu wanatamani saa hizi wangekuwa na sisi hapa msikitini, lakini wamezuilika na mambo kadha wa kadha, wengine maradhi, wengine nyudhuru mbalimbali, na wao kwa nia zao njema Allah Subhanahu wa Ta'ala atawalipa thawabu sawa sawa na sisi hapa msikitini. Ndugu zangu, katika mambo ambayo yanayotuumiza sisi katika umma huu au wakati wetu huu tulionao, mojawapo kubwa zaidi ambalo linatuharibia mpaka mahusiano yetu baina ya ndugu, baina ya mke, baina ya tajiri na mwajiriwa, baina ya makampuni, baina ya mataasisi, bali baina hata ya nchi yenyewe imeathirika kutokana na tatizo kama hili, ambalo tatizo hili ni KHIYANA au al-khiyana kwa Kiarabu. Ndugu zangu, KHIYANA ni jambo moja baya sana na linasababisha maafa makubwa, hata kama hayaonekani kwa sasa hivi, lakini kwa baadaye. Na KHIYANA ni miongoni mwa sifa za kinafiki. KHIYANA ni miongoni mwa sifa za kinafiki. Al-Imamu Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala amezungumza katika tafsiri yake akisema, al-khiyanatu al-ghadru wa ikhfa'u shay. KHIYANA ni kumwendea mtu kinyume au ni kwenda kinyume na mapatano na kuficha lile jambo ambalo ni la ukweli, ukalificha, ukafanya kinyume. Na akataja miongoni mwa aya akasema, ya'lamu kha'inatal a'yun. Mwenyezi Mungu anasema ya'lamu kha'inatal a'yun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anafahamu mpaka KHIYANA za macho. Kuna KHIYANA mpaka za macho. Yani haya macho si kwa ajili ya kuangalia tu, yana mambo mengi sana, wala sio wakati wake kuzungumza hapa, lakini moja ya maafa yanayopatikana kutokana na macho ni KHIYANA. Kwa sababu KHIYANA ya macho Inaweza ikamfanya mtu akafa au akapotezwa katika mahali. Maana yake aweza akaja mtu akamtumia mtu ampate mtu akamwashiria kwa jicho tu kwamba basi yeye asizungumze wala asiende pale mahali, lakini akifanya kwa jicho basi mtu anapotezwa pale pale, anapatikana na madhara makubwa kwa sababu ya khiana ya kutumika kwa macho. Kwa hiyo khiana ni kitu kibaya sana, na sababu kubwa ya khiana ni uchu, ima uchu wa madaraka au uchu wa njaa. Ndio khiana. Kama mtu hawezi kujizuia na tamaa hizi za tumbo na tamaa za uongozi, basi anaingia kwenye khiana. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dua zake alizokuwa akiomba, alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu akisema, Allahumma inni a'udhu bika minal ju'i fa innahu bi'sa adh-dhaji'. Ya Rabbi, nakuomba uniepushe na njaa. Na hapo tutapata faida kwamba Mtume alikuwa hapendi kukaa na njaa. Kuna watu wanafikiri Mtume alikuwa anapenda kukaa na njaa. Alikuwa hapendi, inatokea tu saa nyingine. Kwa hiyo mwenyewe alikuwa akiomba aepushwe na njaa. Kwa nini asema fa innahu bi'sa dhaji'? Kwa sababu usingizi wa njaa ni mgumu sana, huwezi kulala. Siku umelala na njaa, usingizi wake utakuwa wa maruweruwe, unaota ndoto nyingine hazieleweki kwa sababu ya njaa. Kisha akasema wa'udhu bika minal KHIYANA, na ya Rabbi nakuomba uniepushe na KHIYANA, fa innahu bi'sal bitana, kwa sababu KHIYANA ni undani uliokuwa mbaya. Manake mtu anayefanya KHIYANA hadhihirishi, anafanya chini kwa chini, ndani kwa ndani, ndani ya moyo wake anakutafuna, lakini mbele ya uso wako anakuchekea. Na leo ni wangapi wameumizwa na watu wao wa karibu kabisa, marafiki wao wapenzi kabisa, wamewaendea kinyume, na mpaka leo watu hawasalimiani, mpaka ndugu kwa ndugu hawasalimiani kwa sababu ya mmoja akifanya KHIYANA. Wal khiyanatu hiya aksu al amana, na KHIYANA maana yake ni kinyume na uaminifu, ni kutokuwa na uaminifu. Wa hiya nuqsanu fil wafa, na ni upungufu katika uaminifu, ndio maana ya KHIYANA. Kwa hiyo kama unatafuta maana ya KHIYANA ambayo ni kwa ufupi, lakini ndio maana yake pana, ni mtu asiyekuwa mwaminifu. Huyu ni khain, huyu ndio mtu khain, huyu ana KHIYANA, mtu ambaye sio mwaminifu, haaminiki. Anapokuwa na amana za watu haaminiki, anapokuwa na siri za watu haaminiki, anapokuwa na mambo ya watu haaminiki, akipewa jambo la mtu alisimamie haaminiki. Kutokuwa na uaminifu ndio kuwa na KHIYANA. Kwa hiyo hii ndio tabia ambayo mbaya sana, kiasi ya kwamba al-Imamu Dhahabi katika kitabu chake cha Al-Kabair ameweka ni moja ya madhambi makubwa, ameweka KHIYANA kwamba minal kabair, KHIYANA ni miongoni mwa madhambi makubwa, akinukuu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaosema ayatul munafiq thalath, alama za mtu mnafiki ni tatu. Kwa sababu KHIYANA inaingia mpaka inamfanya mtu kuwa mnafiki. Sasa hizi alama ambazo zimetajwa za mnafiki, idha hadatha kadhaba, akizungumza hasemi ukweli. Mtu kitaka kumjua huyu ni mnafiki, mchunguze kwenye mazungumzo yake, hana ukweli, hasemi ukweli. Kwa hiyo mtu mwenye tabia hizi ni mnafiki, ana alama za unafiki. Kisha akasema wa idha wa'ada akhlafa, na akitoa ahadi hatimizi, hana ahadi za kweli. Kitokea jambo yeye wa kwanza kutoa ahadi, lakini kwenye kutekeleza Hana habari nazo. Ahadi nyingi lakini utekelezaji hamna. Kuna tofauti ya mtu anayetoa ahadi aliyekuwa na nia ya kufanya lile jambo alafu hakujaliwa, hii haina tatizo. Lakini kuna mtu mwanzo anatoa ahadi anajua mimi hili silifanya wala sina uwezo nalo, lakini anataka tu kufurahisha watu, mimi nitafanya, mimi nitakufanyia hivi, lakini anajua sitofanya. Kwa hii ni alama ya unafiki. Kisha akasema wa idha tumina khana, na akiaminiwa anakhini. Akipewa jambo la, yani akiaminiwa katika kitu hana uaminifu. Kwa hiyo uaminifu katika kila mahali, kama ni mwalimu, kama ni daktari, kama ni askari, kama ni hakimu, kama ni yoyote pale alipopewa asimamie, basi awe mwaminifu. Akienda kinyume na hapo, ana alama za kinafiki. Huo ndio unafiki wenyewe. Ndio maana al-Imamu Dhahabi akaingiza KHIYANA ni miongoni mwa akbarul kabairi, ni madhambi makubwa, sio jambo dogo KHIYANA. Na hili ni jambo ambalo watu wamelifanya ni jambo la kawaida sana KHIYANA. Watu wanafanya KHIYANA usiku na mchana, wala haoni tatizo. Kwa hiyo ndugu zangu, hili gonjwa la KHIYANA ni baya sana, limetuletea madhara makubwa kabisa na limetufitinisha wenyewe kwa wenyewe, baina ya watu, baina ya Waislamu, baina ya ndugu, baina ya familia. Watu hawaelewani, na badala kwenda mbele kila siku twarudi nyuma. Sisi tutafanya jambo alifiki mahali linavurugika, tutaanza tena lingine linavurugika, kwa sababu ndani yake kuna watu wana KHIYANA. Na mahali pakishapatikana KHIYANA tu, baraka inaondoka. Kama alivyosema Mtume, wakishirikiana watu wawili kwenye biashara, basi Mwenyezi Mungu anakuwa watatu. Lakini mmoja akimkhini mwenzake, Allah anatoa baraka na yeye anajiweka pembeni, hakuna kitakachoendelea. Na Ibn Ashur anasema haqiqatul alkhiyanati amalu man itumina ala shay'in bididdi ma tumina liajlihi biduni ilmi sahibi al-amana. Amana, KHIYANA ni kitendo cha mtu ambaye ameaminiwa katika jambo alafu akaenda kinyume na vile alivyopatana na yule mtu, bila ya yule mwenye kile kitu kujua, bila ya yule ambaye amepatana naye kujua. Kwa hiyo kuna watu wameaminiwa mahali, wamepewa vitu vya watu, wameshirikiana na watu pamoja, lakini yeye anazunguka kama ni ardhi, anaenda kubadilisha jina polepole, mwenzake hajui. Kama ni mume na mke, ima mume ima mke, au ndugu kwa ndugu, au marafiki kwa marafiki, mpaka ukija kushtukiza unaletewa hati na jina la mtu lingine kabisa, na ni nyumba ni yako au ni ya baba yako amekuachia urithi. Lakini wangapi wametolewa kwenye majumba ya haki zao kabisa, lakini waambiwa hii nyumba si yako, angalia hati hii na jina la mtu mwingine. KHIYANA, kinyume na yule mwenyewe hajui. Na hii ndugu zangu, tusije tukasema kwamba hii ni haramu kwenye mambo mengine, lakini kwenye mambo ya ardhi za ibada inafaa, kama inavyofanyika sasa hivi. Watu wanapora misikiti ya watu, anachukua hati ya ardhi ya msikiti fulani anaibadilisha, alafu anaitia kwenye taasisi yake. Baada ya kushtukizia watu ambao hii ni ya taasisi nyingine bwana, yeye aona kwenye hii dini haina hii pia ni KHIYANA, huu pia ni unafiki na una adhabu yake, takuja kuiona mwisho inshallah. Kuna adhabu yake. Kwa usije ukafanya hivyo ukaona hili ni jambo kwa sababu ni msikiti, au mita ya luku ukaifanyia mchezo mchezo isisome, alafu msikitini watu wanatumia maji, umeme bure, lakini akija kwenye luku haisomi, kila siku nyinyi hamlipi.
Lakini kwenye mchango wa msikiti kila siku tunataka hela ya luku, tunataka hela ya luku, tunataka hela ya luku. Kumbe ile hela ikija wala hailipiwi luku, lakini kwa sababu wanaona ni msikiti. Hii pia ni khiana, tena khiana mbaya. Unauchafua msikiti, unauchafua Uislamu. Au unaiba mita za maji, unaua mita ya maji ya msikiti ili watu watumie maji ya msikiti ya bure. Kumbe wewe ulikuwa yale maji ulipe, hulipi. Alafu mwisho wake mtu anasema si makafiri bwana, si serikali hiyo bwana. Hakuna, ni khiana. Utahesabiwa na Mwenyezi Mungu kwa hayo unayoyafanya. Hakuna kitakachopotea. Iwe ni msikiti, iwe ni nyumba ya mtu binafsi, iwe ni popote. Ukibadilisha makubaliano mliokubaliana, hiyo ni khiana. Kwa hiyo tuepuke mambo kama haya ndugu zangu. Wataqumu arkanul khiyanati al'udhma inda qiyami shakhsin bikhidmati dawlatin ajnabiyya ala hisabi maslahati dawlatihi. Na katika khiana kubwa kabisa mbaya zaidi ni ya mtu kuifanyia nchi yake khiana, akashirikiana na nchi za maadui ambao wanaichukia nchi yake, alafu ikaja akasababisha maafa, nchi nzima ikapata tabu, mpaka ikatokea vita, watu wakapigwa, wakauana. Na ndivyo inavyotokea katika nchi nyingi za Kiafrika. Ni khiana za watu tu, iwe Libya, iwe Somalia, iwe wapi, Burundi, Rwanda, ni khiana za watu baadhi zimesababisha vifo vya watu wengi sana. Hii ni khiana kubwa. Leo unakuja kuifanyia nchi yako ambayo wewe baba yako yuko hapo, mama yako yuko hapo, ndugu zako wako hapo. Wewe mwenyewe ukitoka huko ukirudishwa utarudishwa hapo, unaenda kuifanyia khiana nchi yako. Na ndio utakuta watu wanafunguliwa kesi za uhaini. Hii uhaini Kiarabu, yani ukhain, ni khiana ile. Ni kesi kubwa kabisa. Ni madhara makubwa kabisa ambayo unaweza ukasababishia nchi yako. Kitoka hapo wengine anakwenda kuifanyia taasisi yake labda anaofanyia kazi khiana, mpaka inafungwa taasisi, watu wanakuwa hawana kazi kwa sababu yake yeye. Leo unakuta mataasisi yamefungwa, mashule yamefungwa, mahospitali yamefungwa, sijui kituo gani kimefungwa kwa sababu ya khiana za watu wawili au watatu. Wako radhi watu wengine 100 au 50 wakose kazi kwa sababu ya khiana zao. Kwa hili ni jambo la hatari. Kama hatulizungumzi zungumzi, leo utaliona kwa mwenzako, kesho linakuja kwako. Watu wanafanyiana vitu vibaya ambavyo haswa sisi Waislamu si sifa yetu ya kufanya vitu kama hivi. Hizi si sifa za Kiislamu, sifa za kinafiki. Huu ni unafiki. Ndugu zangu Waislamu watukufu, katika Qur'ani zimejaa aya nyingi sana za kukataza khiana. Ziko nyingi sana. Ziko nyingi sana ambazo zinakataza khiana. Lakini kabla ya kuendelea na hizi aya, mtanisamehe kidogo, labda naweza nikatoka, kama nitakuwa nimetoka, sijatoka, mimi nawaamini sijatoka kwenye khutba. Huku kulala kwenye khutba pia ni khiana. Manake wewe hulali saa zote, hulali usiku, hulali mchana, hulali usingizi wote aje kumalizia kwenye khutba. Lakini swala ikiisha mzima huna ngoja iishe swala tukuone utabaki hivyo hivyo, shingo ikotakaa hivyo hivyo. Au wapotezea, ni usisikilize haya maneno, unapotezea. Hii ni khiana pia. Hii khutba imewekwa ina makusudio yake. Khutba ina maana kubwa sana. Kwa nini Ijumaa iwekwe rakaa mbili isiwe rakaa nne kama kawaida? Imewekwa khutba ichukue nafasi yake. Kwa hiyo mgonge mwenzako anayesinzia, mgonge, usonge naye, mgonge tu asilale. Mgonge asikilize haya maneno. Inawezekana yeye mmoja katika mawili anayo. Anaweza akawa mmoja katika haya mawili anayo. Walala nini kwenye khutba? Wewe una raha gani?
Yaani tuseme umezidiwa sana, ni mgonjwa, huwezi kujizuia nusu saa tu hapa ukamaliza ukaenda ukalala. Maana usiende kufanya kazi, kalale. Ukitoka hapa nenda kalale kama kweli una usingizi. Kwa hiyo tuwe na tahadhari sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi litahkuma baina an-nasi bima araka Allah wala takun lil kha'inina khasima. Allah anamwambia mtume, hakika sisi tumekuletea kitabu kwa haki kabisa ili wahukumu watu kwa kitabu hicho kwa yale ambayo amekuonyesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini usije ukawatetea watu mahai. Mtume anaambiwa wala takun lil kha'inina khasima, usiwatetee, yani usifanye ugomvi kuwatetea, fanya ugomvi watoke kwenye uhaini wao. Sikubali kukaa na watu mahaini. Ndugu yangu, ukimgundua mtu ni haini, siku hiyo hiyo mtoe, kama ni kampuni, kama ni rafiki yako biashara, kama mtoe siku hiyo hiyo. Na kama huamini utanikumbuka. Usimpe fursa ya pili. Mtu haini si mtu mzuri. Usimpe nafasi ya pili. Kuna watu siku hizi wamezusha maneno, nipe nafasi ya pili. Usimpe mtu haini. Mtu haini usimpe nafasi ya pili. Ukimpa atakachokufanyia utajuta mpaka unaingia kaburini. Aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Enyi mlioamini, msimkhini Mwenyezi Mungu wala mtume. Na khiana ya kumkhini Mwenyezi Mungu inarudi kwetu sisi wenyewe kwa madhambi yetu tunayoyafanya. Ukitenda dhambi, ukifanya maasi, umemkhini Mwenyezi Mungu. Maana Mungu hataki ufanye hivyo. Hajakuelekeza, mjapatana hivyo. Mwenyezi Mungu hakupatana na sisi tuje tufanye maovu hapa duniani, tuje kufanya shirki, tuje kufanya uzushi, tunywe pombe, tuzini, tuuane. Hatukuchukua ahadi hiyo. Kwa hiyo ukienda kinyume umefanya khiana. Kisha akasema watakhunu amanatikum, na msije mkakhini amana zenu wenyewe kwa wenyewe. Msije mkakhini amana zenu wenyewe kwa wenyewe, wa antum ta'lamun, na hali ya kuwa mnajua. Ndugu zangu, mahaini wote usifikiri hajui anachokifanya. Mtu ambaye ana khiana anajua anachokifanya, anajua kama mimi hapa na dhulumu, hii si haki yangu, lakini anatafuta watu wamuunge mkono. Sasa unaweza kukuta mtu ana watu wengi sana, lakini hawajui huyu nia yake ni nini. Kumbe huyu ana lake rohoni, anataka kulipitisha, ima atatumia nembo ya dini au ya chama au ya serikali au ya cheo chake, lakini kumbe ana khiana yake atakaipitishe pale. Kwa hiyo khiana Mwenyezi Mungu ameikataza. Na khiana nyingine mbaya zaidi ni ya mikataba. Mikataba ambayo mmewekeana au makubaliano. Na ndio maana kila mahali pana mikataba, kila mahali. Na sasa hivi kila mahali kwenye kazi kuna mkataba. Umekodisha mahali pana mkataba. Umefanya hivi. Mikataba ndugu zangu yatakiwa iheshimiwe. Usije ukavunja mkataba bila ya mwenyewe kujua, mpaka mpate mapatano mkikubaliana katika jambo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almuslimuna ala shurutihim, Waislamu wako kwenye masharti yao wakikubaliana, bora wasihalalishe haramu wala wasiharamishe halali. Lakini mmeshakubaliana, mmeondoka, imekwisha. Usije ukarudi kinyume nyume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume, wa imma takhaffanna min qaumin khiyanatan fambidh ilayhim ala sawa. Ikiwa unaogopa, unahofia kwa watu umekeana nao mikataba, imma ya amani, haswa kipindi kile ilikuwa ni mikataba ya amani baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwamba tusipigane, tusifanyane fujo. Sasa ukiona mmoja anaenda kinyume katika mikataba hiyo, fambidh ilayhim ala sawa, vunja mkataba na yeye, alafu mpige vita, anza vita na yeye moja kwa moja, sababu ameshavunja mkataba.
Na ndivyo ilivyofanyika katika sulhu Hudaibia. Mkataba wa sulhu Hudaibia ukiuchunguza haukuwa na maslahi yoyote na Waislamu. Mpaka hebu fikiria jina la mtume pia limekataliwa kuandikwa Muhammad Rasulullah. Eti katika mkataba kwamba mimi ni Muhammad Rasulullah na nyinyi ni Makureishi. Akamwambia futa Muhammad Rasulullah. Hilo pia likafutwa. Mtume akisema futa, Ali anaambiwa futa, asema hapo mimi siwe sina daraja ya kufuta Muhammad Rasulullah. Mtume amwambia leti wapi, akafuta yeye. Aibaki Muhammad bin Abdullah. Lakini yote haya, lakini wakavunja mkataba wao. Walivyovunja tu mkataba ulikuwa miaka 10, haikuisha hata miaka miwili mitatu mkataba ulivunjwa na wakapigwa vita. Kwa hiyo mtu akishavunja mkataba tokana naye. Lakini mtu anayevunja mkataba ni khain. Kwa sababu wakati unafunga ule mkataba ulikuwa na akili timamu, ulikuwa unaelewa kwamba mimi nafungana na huyu kwa ajili gani. Kwa hiyo watu kwenye mataasisi sasa hivi vurugu, fujo, watu wanagombana, huyu asema changu, huyu asema changu, huyu asema changu, hujui mkweli ni nani. Lakini yupo mmoja anajua ukweli, lakini anafanya kusudi, anawagombanisha Waislamu. Allah atuepushe na sifa kama hizi. Na ndugu zangu, katika hadithi zipo nyingi sana zinazozungumzia kukataza khiana. Miongoni mwa hadithi hizi ni hadithi ambayo imepokewa na Ibn Majah. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sayati ala nasi sanawatun khadda'atu, kutakuja kipindi miaka hiyo uongo utakuwa mwingi sana. Uongo ndiyo sera ya watu. Wayusaddaqu fiha alkadhib, na mtu muongo muongo ndo ataaminiwa zaidi kuliko watu wote. Wayukadhabu fiha alamin as-sadiq, na yule mtu mkweli hatoaminiwa. Sababu ndugu zangu, mtu mkweli hana haja kuongea maneno mengi katika kutetea haki yake, hazungumzi maskini, changu changu. Lakini mtu mwongo atazungumza maneno 50 kwa neno moja. Yaani hiki pia ni kipimo cha kumjua huyu ni mkweli au ni muongo kwa ile analolidai. Yaani atatoa maneno maneno maneno, yule maskini mwenye kitu chake chako, mimi changu tu basi, neno moja. Kwa yule mkweli ataonekana muongo na muongo ataonekana mkweli. Wayutamanu fiha al-kha'in, na yule mtu khaini, yule muongo jinafiki, ndio litaonekana ndio jitu aminifu sana, ndio litaonekana ni jitu aminifu. Wayukhawanu fiha al-amin, na yule mtu mwaminifu ataonekana khaini ni yeye. Sasa akienda kwenye vyombo vya sheria afukuzwa, sio chako bana, wewe sio wewe mwenyewe. Nini? Makaratasi hayasomi jina lako. Mtu keshazunguka kitambo, ashabadilisha kila kitu. Leo unaenda kudai haki yako, ambaye ondoka bana, tena ukirudia tutakupoteza. Mwekeni ndani huyu maskini atakimbia. Kwa hiyo mkweli ataonekana yeye ndio muongo mkubwa kabisa. Hivi ndio hali tunazoishi ndugu zangu. Allah tusalimishe. Leo kama huna rafiki wa namna hiyo shukuru. Kama huna rafiki wa namna hiyo shukuru. Maana hao marafiki ndio wamegeuka kuwa maadui sasa hivi. Hawa marafiki, mkeo akakugeukia, mume akamgeukia mkewe, watoto wanawageukia wazazi. Watu wametendwa sana. Kisha katika hadithi hii Mtume akasema wayantiqu fihi arruwaibidha, na watakuwa wazungumzaji wakubwa ni watu arruwaibidha. Ruwaibidha imetafsiriwa kwa hapa hapa kwenye hadithi, qila wama ruwaibidha, Mtume akaulizwa ni nani hao ruwaibidha? Ndio watakuwa wazungumzaji wakubwa kabisa kwenye majambo, ndio anazungumza anakubaliwa yeye, akisema basi hakuna mwingine. Mtume akasema arruwaibidha arrajulu tafihu, ni mtu ovyo sana, jitu ovyo kabisa. Fi amri al-ama, yeye ndio atakuwa anazungumzia mambo ya watu wote. Jitu ovu, jitu puuzi, jitu jahili, Jishirikina huni limesimama lazungumzia mambo ya watu. Tena inaweza kuwa azungumzia mambo ya dini. Sasa hatari kubwa zaidi. Heri azungumzia mambo mengine ya kuokota mataka barabarani, sijui usafi na nini, hiyo kheri ya mtu yote anaweza kuzungumza. Azungumza mahali penye dini na akatoa aya akamsukumizia nayo mtu, anampiga nayo mtu aya moja, anamtoa kwenye Uislamu. Ndio uwanja leo wa Kiislamu umebadilika uko hivi. Maruwaidi watu wamekuwa wengi, kila mtu shekhe sasa hivi, kila mtu anatoa fatwa, kila mtu anatoa fatwa, amekuwa yeye mkubwa kuliko watu wote, na kuwakandia wanazuoni na kuwaona wanazuoni hawana elimu, wakati yeye ni mtoto mdogo sana. Yeye hana lolote katika kuzungumza, lakini ashajivisha joho kubwa sana. Leo maskini mashekhe hawaonekani na thamani sasa hivi. Nawaambia ukweli, ndivyo ilivyo. Hapa Tanga hapa mashekhe wanavyoonekana duni, mashekhe zetu wanaonekana hawana maana. Hamuyaoni nyinyi? Hawa mashekhe walivyokuwa na elimu, ndugu zangu, lao wangekuwa sehemu nyingine watu wangewabeba, watu wangelala milangoni mwao watakawasome. Leo wanaonekana watu kawaida, wala mtu haimuumi roho yake. Leo mtu aweza kapishana na shekhe, yeye yuko kwenye Prado, shekhe atembea kwa miguu, afungua kioo, ampa salamu aleikum, alafu enda hata lifti hampi. Khiana kubwa kabisa. Leo mashekhe zetu hawa wanaonekana hawana maana, na wanaowadharau ni hawa hawa wanafunzi wao. Leo Shekhe Ali Zuberi au Shekhe Ali Kiroboto, elimu waliokuwa nayo ndugu zangu hawa watu ni hamuelewi nyinyi. Hizi elimu wanaojua ni watu wenye elimu, ujue. Dokta hawezi kumjua dokta feki mpaka yeye awe dokta. Sasa sisi ambao tuna uchache wa ilmu twaijua hii elimu iliyokuwa kwenye vichwa vya hawa watu. We Ali Zuberi wa Mweza, Sheikh Ali Kiroboto wa Mweza. Leo atoke kitoto aseme yule usiende kumsikiliza hizbi, yule jahili. Astaghfirullah alazim wa atubu ilaik. Iweza ukapinda mdomo, weza ukapinda mdomo. Hii ni khiana kubwa. Sisi Tanga tuna lulu na almasi twazichezea. Mashekhe hawa tunawaona watu wa kawaida. Ndugu zangu, tutakwenda kujuta siku ya kiyama namna tunavyowafanya hawa watu. Wallahi billahi nawaambia. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisa'il mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu, na wahusieni tena pamoja na kujihusia nafsi yangu, tuachaneni na sifa hii ya khiana. Ni unafiki. Khiana ni unafiki. Khutba haitoshi. Yani maneno yangu ni mengi niloandaa kuzungumzia khiana. Labda tukutane barabara 19 kwenye muhadhara, kidogo nitakuwa na nafasi kubwa, karibuni sana. Tazungumzia hii mada kwa urefu. Lakini miongoni mwa khiana ni mtu kuchukua ushauri kwa mtu anayemwamini kwamba huyu ni rafiki yangu, nataka ushauri wake unisaidie. Yani amepatwa na jambo, ataka ushauri, alafu akampa ushauri ovyo kwa kusudi kumpoteza mwenzake. Hii ni khiana kubwa kabisa. Leo wangapi tunapata mambo kama haya? Waenda na mtu dukani, umeona shati au kanzu, bana hii kanzu vipi? Ah, hii kanzu haijakaa kabisa kwenye mwili wako, mbovu.
Achana nao. Akienda hajaichukua yeye ile kanzu. Ndio tunavyoishi. Umeona kiwanja cha nyumba kizuri kiko sehemu ufukwe wa bahari, bana twende rafiki yangu, kuna kiwanja nimekiona. Bei gani? Shilingi kadhaa. We achana nacho, hii sio, achana. Akirudi ongeza dau yeye, akichukue yeye kile kiwanja. KHIYANA kubwa sana, unafiki mkubwa. Hivyo unafikiri urafiki yako akijua kutakuwa na urafiki tena? Na miongoni mwa KHIYANA kubwa kabisa, mtu rafiki yako mpenzi anakuja kukugeuka mpaka amtaka na mke wako. Leo hatuamui kesi za watu wataka wake za watu. Yaani ukisafiri tukosa, anageuka yeye ndio mwenye nyumba. KHIYANA. Allah tusamehe, Allah tukinge na KHIYANA. Ndugu zangu, kama nilivyowaambia, hutuba hii ni ndefu sana. Hutuba hii ni ndefu sana, au maneno haya ni marefu sana, lakini tushaelewa. Kwa ufupi tumeelewa, tuyafanyie kazi. Mwisho kabisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyopokewa na Abi Talib, ni hadithi ndefu sana, nazungumzia mambo ya uaminifu, mambo ya amana. Asema Mtume, man akhfara musliman, mtu atakayemfanyia KHIYANA Muislamu, fa alayhi la'natullah, huyu apate laana ya Mwenyezi Mungu. Hii ni dua ya Mtume, ndugu zangu, hii ni dua ya Mtume, hii inawapata watu usiku na mchana. Fa alayhi la'natullah, apate laana ya Mwenyezi Mungu, wal malaika, na malaika wote wamlani huyo mtu, wan nasi ajma'in, na watu wote wamlani huyo mtu. Hebu fikiria laana ngapi hizo utaziweza? Mtume anasema la yuqbalu minhu sarfun wala adlun, huyu hakubaliwi chochote, huyu si mtu huyu, kwa sababu ya KHIYANA. Na'udhu billahi minal KHIYANA. Allah atuepushe na tabia ya KHIYANA. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma ansur al-muslimina fi kulli makan. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق واجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك به نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وارضي اللهم عن صحابة رسول الله الكرام، منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر صحابة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.